Katika awamu ya pili Mizizi ya Habari, shukrani za dhati kwa kuzidi kukaa nasi. Washukiwa wa wizi wa magari mjini Nairobi walinaswa na maafisa wa polisi katika kaunti ya Garissa na hivi sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Garissa. Na kwingineko, kamishna wa Nyamira Amos Mariba amelaumu ongezeko la visa vya mauaji ya kiholela yanayofanywa na vikundi vya kigaidi eneo hilo. Sam Ekesa na habari zaidi.
Kikosi cha polisi cha wanahewa katika kaunti ya Garissa kimenasa washukiwa wawili wanaohusishwa na wizi wa magari mjini Nairobi. Washukiwa hao Aden Keinan na Mohamed Farah walikamatwa wakijaribu kutoroka. Akithibitisha kisa hicho, mkuu wa kikosi cha wanahewa Musa Yego amesema magari hayo yaliibwa jijini Nairobi na kwamba operesheni ya kuendeleza msako huo ingali inaendelea. Washukiwa hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Garissa. Katika kaunti ya Nyamira, kamishna wa kaunti hiyo Amos Mariba amelaumu ongezeko la visa vya mauaji ya kiholela yanayofanywa na vikundi vya ugaidi eneo hilo. Akizungumza na wakazi wa Gachuba, eneo bunge la Kitutu, ametoa onyo kali kwa wale ambao watapatikana kwa kosa la kuendeleza visa hivi vya unyama.
Kwa hivyo sisi wenyewe katika Nyamira tumetengeneza hiyo County Action Plan for Prevention and Countering Violent Extremism. Tunaomba mtuunge mkono, na hivi ndivyo tunawaomba. Ikiwa mnamfahamu kijana, na kijana ni msichana na mvulana wa mtu yeyote ambaye ametoweka kwa kipindi fulani na hajulikani alipo, mtupatie hiyo taarifa kupitia kwa assistant chiefs au chiefs au mtu yeyote wa usalama, ili tuweze kuangalia hawa vijana wameenda wapi.
Hatimaye katika kaunti ya Kiambu, wanakijiji wa Kamunyu eneo la Gatundu Kusini wanaishi kwa hofu baada ya kuvamiwa na wanyamapori. Inakisiwa kuwa chui wanaendelea kuvamia na kuwaua mifugo wao. Mburu Ngugi ambaye ni mfugaji alielezea hofu yake baada ya kuwapata kondoo wake wakiwa wameuawa usiku wa kuamkia Alhamisi. Wenyeji hao sasa wanahofia kuwa iwapo wanyamapori hao hawatakabiliwa watawadhuru wanafunzi.
Mimi ni mkulima wa ng'ombe na mbuzi. Sasa usiku wa leo nilipata hasara kubwa sana. Nikapata mbuzi zangu 4 zimeuawa na mnyama ambaye sijui ni gani.
Tungeomba watu wa KWS watusaidie juu sasa huyo mnyama ni hatujui ni mnyama wa aina gani. Na sasa hata watoto wakienda shule wanaweza vamiwa. Hata sisi hatuwezi toka hata tukisikia kitu nje.
Mbuzi yangu ilikuwa ya kama 50,000. Ilikuwa inanisaidia na manyua. Nilikuwa na nikipata ikiongezeka nauza napata pesa. Sasa nimepata hasara kubwa sana.
Sam Ekesa, KUTV.